Yo, mambo vipi mdau wa Fety Media, ambaye umekuwa na sisi Fety Media years ago huko, lakini mpaka leo hii bado uko na sisi. Jinsi gani unaonyesha kutuamini, jinsi gani unaonyesha kupendezewa na news zetu ambazo tunakuwa tusogezea hapa Fety Media. Cha msingi tu kama uko na sisi for a long time, lakini kupata wasaa mzuri wa wewe kusubscribe, kutana on notification, basi nikwambie this is the right time kwa wewe kufanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha upitwi na chochote. Any kind of news ambayo tutakuwa tunaziachia hapa, basi wewe utakuwa the first one ambaye unakwenda kuhabarika immediately, mzungu anakuambia. Yani hapo hapo, bila kuhangaika, si ukasearch au ukafanyeje, basi moja kwa moja ukisha subscribe na turn on notification unakwenda kupatana au unakwenda kukutana na hiyo news kutoka hapa kwetu Fety Media. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine extra tutakuwa nakusogezea hapa kama matukio umekutana nayo huko na vitu vingine moto moto mbalimbali tutazidi kusogezea hapa Fety Media. Bila kusahau ndugu zangu wale watu wa politiki, watu wa siasa, wanakwambia hivyo kwamba na nyie huku mna kitu chenu. So hakikisha uchezi mbali na Fety Media, siasa pia tunachukua huku na kule, za ndani za nje tunachanganya zote upate kuhabarika hapo ulipo. Anyway, nisikulie muda wako mwingi sana au nisikupotezee muda mwingi sana, twende kwa ile news ambayo nimekusogezea time hii hapa. News ambayo iko on trend right now. Yaani ukitaka kuwa mtu wa mjini basi hakikisha unaenda na trending kwamba kipi kiko mjini kwa kipindi hicho. So what you have to get ni iko ambacho kiko mjini kwa wakati huo. Kubwa kuliko watu tumepata big supplies after ndugu yetu msanii wetu wa R&B Jux baada ya kutamba na kibao chake na Sila anatamba na kibao chake cha God Design alichokiachia hivi karibuni tu video, lakini kwa audio alikuwa ameachia ile siku yake ya wedding huko ambayo alikuwa amefanyika Lagos, Nigeria. Lakini kubwa kuliko kuelekea katika reception yake hiyo tarehe 28 kitu kama hicho, basi ametubless na goma jingine jipya la asili yetu sisi watu wa huku Dar es Salaam au watu wa Tanzania kwa ujumla. Ukizungumzia Singeli bwana, ni mziki ambao sasa hivi unasikilizwa sana, unapendwa. Before ilikuwa ni nchi tu, I mean ilikuwa ni pwani pwani ndio watu wanafuatilia Singeli, lakini this time around ukienda hata mikoa ya wagumu, sio Arusha, sio ukienda Mwanza ndani ndani unakuta people are listening Singeli. Kutokana na nini? Wamebadili pia hata mienendo. Kuna muziki wa Singeli wa aina tofauti tofauti. Kama ukuta katika Bongo Flava kuna mtu anachana sio vitu gani gani. Kwa nao pia kuna style mbalimbali ambazo wanakuwa wameimba. Kwa mashabiki zao pia nao wanakuwa interested na the way wanavyokuwa wanafikisha ujumbe kwa kupitia aina hiyo ya muziki wa Singeli. Bana Jux amepata kutubless na goma lake ambalo halina muda mrefu sana, ndio full soon linatoka kwa sababu ametease kama hivi kwamba jamani stay tuned, goma linakuja mjini, jamani msapoti, upepo wa Singeli ndio huu hapa, watu tunaruka nao, tunapita nao bila uoga wowote. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Tumeona pia Marioo alishatuambia kwamba soon anaweza kuachia ngoma yake ya Singeli ambayo atakuwa amemshirikisha msanii mkubwa wa Singeli. Na katika party ya mwanae pia alimuita Dogo, I mean kitu kama Dogo, yeah, Dogo Party alikuwa ameenda pale na watu wakafikiri pengine ngoma ambayo inakuja itakuwa ni featuring Marioo na huyo Dogo Party, lakini mwisho wa siku tumeona kimya. Maybe anasubiri muda sahihi apate kuachia ngoma hiyo ya Singeli, au ndo alikuwa anataka tu watu kutupanikisha tuone je tutakuwa tuko na shauku ya kusubiri ngoma hiyo ya Singeli kutoka kwa Marioo au ni vitu gani. Lakini Jux amepata kutusurprise, tulikuwa hatujategemea kabisa na hakuwahi kufanya Singeli before kwa the way ninavyokumbuka. Mara nyingi amekuwa akibase kwenye mapiano, R&B, muziki wake wa miaka enda miaka rudi, lakini kwenye upande huu wa Singeli hatujawahi kumtegemea kabisa kabisa. Wengi wameshangazwa pia kutokana na hajawahi kuimba Singeli, lakini baada ya kuimba Singeli inaonekana anapita na anafiti katika Singeli. Umeona muziki wa Singeli kwa siku hizi tunaona kila msanii akipita anapita, yani mpaka anapita tena, yani anapita kwa kupitiliza, which is watu hawajategemea kama da hivi msanii wa Bongo Flava ndo kapita ameimba vizuri muziki wa Singeli, kama ndo mzao wa Singeli, kama ndo Dulla Makabila, I mean kama kina Sholo Mwamba kiasi hiki. So ni fulani ambavyo maybe kutokana na ile bond waliokuwa nayo kwamba ilikuwa ni tofauti kwa zamani kumkuta msanii wa Singeli wako ni marafiki na msanii wa Bongo Flava au wanakaa pamoja studio au vitu gani gani, lakini sasa hivi imekuwa ni kawaida muziki wa Singeli, msanii wa Singeli unamkuta yuko na Bongo Flava, yuko na muziki na msanii wa hip hop. So watu wamekuwa na socialize pamoja bila kujali aina gani ya muziki unafanya, na tumeona pia wakifanya makorabo, huyu anaweza akaswitch kwenda kwenye hip hop, huyu anaweza akachanganya Singeli na hip hop, yani vitu fulani ambavyo vya kuvuta kuwaweka pamoja. That's what tumeona pia, ndio maana muziki unazidi kukua. Ingekuwa tu kama ndio wametengana kama Singeli Singeli mbe Singeli, Sijui nani na nani ufanye muziki ambao wewe unatambulikana, ingekuwa ni masuala fulani ya kuto kupeleka muziki wetu international. When you talk about Singeli kwa sasa hivi unazungumzia muziki ambao ushakwenda worldwide. Tunaona kuna ma DJs tofauti tofauti huko, tunaona Germany, tunaona watu Paris na sehemu zingine zingine huko Europe wapi, tunaona wanakiamsha kinoma noma, wazungu wanaruka Singeli. Hawaelewi kinachoimbwa, lakini ile vibe tu ya Singeli, ile beat mwenyewe, congratulations kwa producers ambao wanagonga beat kali kinoma noma, watu wanaruka. Yote yote ni nini? Watacheza kama vibe, lakini mwisho wa siku wataenda katika mitandao ya kijamii, watastream, watatuingizia pesa kwa wasanii wetu, kwa wanazidi kupata ile malipo mazuri kutokana na muziki wao, lakini pia wanazidi kupeperusha bendera ya Tanzania vyema kabisa kupitia muziki huo wa Singeli. So congratulations to our brother Juma Jux kwa kuimba Singeli na amefiti. Kwa kuna watu ambao wanaimba kama wanalazimishwa, lakini huwa ameimba kama anaujua. Na ukiangalia pia ni mtu fulani ambaye wakishua. Kwa Diamond Platnumz nasema it's okay, ni mtu ambaye amekulia Uswahili, lakini Jux kufuatilia background history yake bana, familia yake ilikuwa ni ya kujiweza, ndio maana unakuta hata masuala business kwake ni way back huko, safari za China ni way back huko ameanza. Kwa ni fulani ambavyo watu walikuwa very surprised, Jux how come umeanzaje kuimba Singeli na umenyoosha kinoma noma? So ni fulani ambavyo mtu ni talanta ambayo Mungu pia anaweka ndani. Unakuta mtu mwingine akiimba hip hop hawezi akaswitch kwenda kwenye ile Bongo Flava ya kina Diamond Platnumz au Bongo Flava ya kina Alikiba, yani hawezi, yani always yeye yuko kwenye hip hop. Tumeona pia wasanii wengi sana wa hip hop ni ngumu sana kuswitch kwenda kwenye Bongo Flava. Lakini tumeona ni rahisi sana kwa wasanii hawa Bongo Flava kuswitch kwenda kwenye hizo kufanya nyimbo za hip hop, kufanya singeli, kufanya sijui vitu gani gani, taarabu kina Diamond wanaimba na vitu vingine tofauti tofauti. So ni vitu ambavyo it's too amazing kwa wasanii wetu wako navyo na ni very unique kuvikuta kwa watu wengine wako navyo. Ukifuatilia nchi ambazo zimeendelea kama Nigeria, kumkuta Davido anabadilisha sio anaimba nyimbo gani, na always tumeona wako na Afro music tu, hawana muziki wengine wote. So we have to be very proud na muziki yetu. Singeli tunayo, amapiano wakija nayo wa South tunaruka nayo, sijui kwa hito vitu gani tunapitana. So tunaweza kufanya muziki wa aina yeyote ile kuhakikisha tunaleta heshima ndani ya nchi, tunaendelea kujikusanyia mashabiki mbalimbali. Leo mimi Mbongo naimba amapiano, amapiano naenda kumsikiliza South Africa anasikiliza, anaweza akawa ni fani wangu kupitia nini amapiano ambayo yeye anaelewa kama ndo muziki wao ambao unatokea kwao. So ni vitendo ambavyo wameamua kweli kweli kwamba hakuna kuacha chochote, mradi kinatuingizia pesa, basi sisi kama Watanzania, sisi kama artists wa Bongo tunahakikisha tunapita nayo ile kinoma noma. So congratulations kwa ndugu zetu ambao wanahakikisha kwamba wanapita na kila aina ya music yote yoyote kwa ajili ya kuendelea kupata more income, lakini vile vile kutangaza muziki wetu. Unajua amapiano mimi nitaimba Kiswahili, kienda South Africa asikii kwa Kizulu, atasikia kwa Kiswahili, ataanza kujiuliza hii ni lugha gani ambayo imetumika, atajitahidi kutaka kuijua na kuijua. Mwisho wa siku ndo mambo yanazidi kuwa mambo, tunazidi kutambulika huko internationally, mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa. Anyway, nikumbushe kusubscribe, turn on notification, mambo mengi makubwa mazuri yatakujia hapa Fety Media, usicheze mbali. Fety Media, better for us.